Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utasonga mbele nami. Baadhi ya mawaziri katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto wameweza kususia kikao cha mawaziri ambacho kilikuwa kimeitishwa naye Rigathi Gachagua kuweza kuangazia hali ya anga hapa nchini. Katika picha ambazo zimeweza kutoka kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua ambao aliweza kuandaa, ambapo aliweza kuandaa na mawaziri, tumeweza kushuhudia viti ambavyo viko empty, ambavyo vinaonekana kwamba vilikuwa vimepangiwa mpaka maji yakawekwa juu pamoja. Unaelewa, wale watu wanaweza wekewa hata biskuti, zile laptop zao zikawekwa, lakini hamna, hawakuweza kufika. Ninataka tuweze kuangazia ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mawaziri hawa kutohudhuria kwenye kikao cha mawaziri ambacho Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuchair. Na tunaelewa kwamba constitutionally mtu ambaye huwa anaandaa kikao ni rais pamoja na naibu wake. Kwa hivyo maybe kama unakuta kwamba rais yuko busy, deputy president huwa anamsaidia kuweza kuandaa kikao kile. Unaniona mtazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia kipindi cha William Samoei Ruto, mawaziri wote wanakuja wanamsikiliza. Kipindi cha Rigathi Gachagua kikiwadia, tumeweza kuona picha ambazo ziko empty, viti ambavyo viko empty, mawaziri hawapo. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, achukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele. Alafu ukishafanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Utakuwa unaniachia mengine tena zaidi, niendelee kukupasha kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Sikiliza. Number of empty seats as Gachagua chairs a cabinet committee meeting on disaster response. Unaelewa mtazamaji wangu, hizo ni habari ambazo zimeweza kutufikia kwenye kituo chetu kwamba pameweza kuonekana baadhi ya viti ambavyo havina watu. Na unajua picha hizi ziliweza kutundikwa na Rigathi Gachagua mwenyewe, sio sisi, hapana, sio tumeweza kupika, hapana, ni Rigathi Gachagua aliweza kutundika, ambapo tuliweza kushuhudia mawaziri wengine hawakuweza kufika kwenye kikao ambacho aliweza kuandaa, kikao ambacho walikuwa wanataka kuangazia mambo na masuala ya tabia nchi hapa nchini, moso kipindi hichi cha El Nino hapa nchini. Maybe walikuwa wanataka kuangazia ni miradi gani ambayo wataweza kuifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawanusuru wa Kenya katika sehemu ambazo maybe zimeweza kuguswa na kitu ambacho kinaitwa El Nino. Sote tunaelewa hapa nchini El Nino tangia ikuje, mtazamaji wangu, imeweza kusababisha wengi kuweza kupoteza makazi yao kwa sababu mvua hizi zimeweza kusomba nyumba, wengine wameweza kupoteza maisha zaidi ya 120 katika takwimu ambazo ziliweza kutolewa mnamo siku ya Jumatano tarehe 29. The Deputy President Rigathi Gachagua has today chaired the Cabinet Committee on Disaster Response to assess the situation and firm up ongoing response activities across the country. From the photos shared, sikiliza hapo, from the photos shared, however, there were some empty seats raising the questions whether some members due to unforeseen exigencies found themselves remiss in attendance the scheduled convocation here, hence engendering an unfortunate absence at the high level meeting. Unanielewa? Katika hizo picha ambazo unazidi kuziangalia hapo, tunaziangalia sisi wote, baadhi ya mawaziri hawakukuwa. Unanielewa mtazamaji wangu, baadhi ya mawaziri hawakuweza kufika, na kitu hichi kimeweza ku raise some questions kwa baadhi ya wananchi hapa nchini. Mbona Rigathi Gachagua akaweza kuandaa kikao mahala ambapo Tumeweza kushuhudia viti vikiwa empty bila ya mawaziri kuweza kufika. Unanielewa? Lakini unajua sometimes unajua Rigathi anakaa kama comedian. Unanielewa? There is no way anaweza akaandaa kikao cha mawaziri ambacho kinataka kuweza kushughulikia mambo na disaster, mambo na El Nino hapa nchini, kipindi ambapo hivi juzi tuliweza kumsikia akisema kwamba hamna pesa ambazo serikali itaweza kuachilia kuelekea kwa counties ili kuweza kuhakikisha kwamba pesa zile zinasaidia counties kuweza kuandaa kitu ambacho kinaitwa kama kuweza kuandaa na kuweka magari tayari, kuandaa kujiandaa kwa minajili ya kitu ambacho kinaitwa kwamba ni El Nino, kuwanusuru wale ambao maybe watakao kwama pamoja na mambo mengine. Anakataa kutoka upande mwingine, upande huu anafanya kikao. Sasa maybe huenda hichi kitu ndicho ambacho kiliweza kusababisha hata mawaziri wengine kutofika. Katika picha ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Unanielewa mtazamaji wangu? From the photos shared there were 3 empty seats, kumaanisha mawaziri watatu hawakuweza kufika. Unanielewa? Hao ni akina nani? Sijaona Moses Kuria hapo hivyo. Sijaweza kuona nani na nani. Wengi zaidi ambao sijaweza kuona hapo. Remember, such high level meeting are usually preceded by the convention of key members, dissemination of pre-read materials to foster information discuss. This was evident in Gachagua's meeting as computerized gadgets and water bottles had already been set up at the table, including the 3 empty seats. This could indicate that 3 officials conspicuously missed the meeting. Unanielewa Maina? Katika mkutano kama huu ni nadra tena zaidi mawaziri kuweza kukosa, aswa katika mkutano ambao umeweza kuitishwa na matajiri wao. Sasa tunaweza tukasema kwamba Gachagua na William Samoei Ruto ndiye ama ndio matajiri wa mawaziri, na ni nadra tena zaidi kuweza kupata mawaziri wakikosa mkutano kama huo. Ni ishara kwamba kipindi ambapo aliweza kuwaita waliweza kumhakikishia kwamba watafika. Na nielewa. Viti vikaandaliwa, chupa za maji zikaekwa, computerized gadgets zikaekwa hapo hivyo, lakini hatujaweza kuwaona. Ni kipi ambacho kinaendelea? Yamaanisha katika kamati ya mawaziri hapa nchini kuna kutoelewana kati ya Rigathi Gachagua pamoja na mawaziri, kwa sababu kipindi cha William Samoei Ruto unakuta kwamba mawaziri wote wanahudhuria na aswa wanafika kwa wakati. Ikifika kwa Rigathi Gachagua unasikia wengine wameweza kumiss. Katika chapisho ambalo liliweza kutolewa naye Rigathi Gachagua, aliweza kutuambia kwamba alifanya mkutano ambao ulikuwa unahusiana na kuweza kuandaa kitu ambacho kinaitwa kwamba ni kamati ya kuweza kurespond to the disaster. Nikiweza kukusomea jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuandika katika upande wake, alisema kwamba the government has tightened the coordination at the national level to ensure better and quicker response to diverse effects of the ongoing El Nino rains to avert further loss of lives and property. Today at Harambee House Annex, I chaired the Cabinet Committee on Disaster Response to assess the situation and firm up ongoing response activities across the country. The government is seized of the situation and will deploy adequate resources to ensure safety of Kenyans and return to normalcy in affected areas as fast as possible. Mtazamaji wangu, unajua kitu cha kunishangaza hapa hivi, Rigathi Gachagua alikuwa ametuambia kwamba serikali haitaweza kutuma pesa zozote kuelekea kwa counties hapa nchini kuweza kupigana na janga la El Nino. Na nielewa, tukaona viongozi kama vile kiongozi wa Azimio akaweza kunyoshea kidole cha lawama serikali kwa kuweza kuwapuuza Wakenya. Badala ya kuweza kuwatumia usaidizi, kazi ya serikali ni kuwanyoshea Wakenya kidole cha lawama na kuweza kuambia kwamba hakuna usaidizi ambao watatoa. And in fact, Mtu ambaye ameweza kukosekana hapa kwa sababu hii ni komiti ya disaster na ilikuwa inajumlisha kuhusiana na makaunti zote. Hatujaweza kuona Mama Anne Waiguru hapa kwa sababu Mama Anne Waiguru ndiye anasimamia mambo na kamati ya disaster, so hatujamuona hapa. Ni ishara kwamba kuna kutoelewana kati ya Rigathi Gachagua na Mama Anne Waiguru kuhusiana na ule wakati ambao Rigathi Gachagua aliweza kudanganya kwamba serikali imeweza kutuma bilioni 10 kwa kila kaunti hapa nchini ili kuweza kupigana na janga la El Nino. Kidogo kidogo tukamwona Mama Anne Waiguru akisema kwamba kaunti hazijaweza kupewa pesa zozote na serikali. Unaona hao watu wawili hawasomi katika kitabu kimoja. Huenda hicho ndicho kiliweza kusababisha Mama Anne Waiguru kutofika katika kamati ile, kwa sababu ni lazima angefika. Yeye ndiye anasimamia kamati ya disaster, anawakilisha kaunti zote. Aweza kusema kwamba kaunti fulani ipewe mgao fulani, kaunti fulani iweze kupewa kiasi fulani cha hela. Hajaweza kufika pale. Lakini sasa hivi Rigathi Gachagua anatuambia kwamba waliweza kuelewana jinsi ambavyo watakuwa wanatuma usaidizi kuelekea kwa kila kaunti hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza hili janga ambalo linafahamika kama El Nino. Vile vile huenda haya maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyatoa kwamba wale watu ambao wameweza kufariki kipindi cha El Nino hapa nchini, eti kwamba wale watu si eti kwamba mvua ndio iliweza kuwaua, wao ndio waliweza kujiua wenyewe kwa kuweza kusonga karibu na mahala ambapo maji yalikuwa. Let me ask you, Maina. I think last month tuliweza, this month, the start of this month, tuliweza kuona upande wa Mombasa maji yakiingia mpaka kwa manyumba, watu wakiwa wanatoroka ili kuweza kukimbilia maisha yao. Ni watu waliweza kusongeza nyumba zao kutoka mahala ambapo wanaishi mpaka penye maji yako. Si mvua iliweza kukuja mpaka kwa nyumba yao. Lakini sasa Rigathi Gachagua anasema kwamba wale ambao waliweza kufariki kipindi cha El Nino, mvua ilikuwa inanyesha, wao wakajisogeza mpaka mahala ambapo maji yalikuwa, walienda kutafuta mauti wenyewe. Anyway, ndio hii sauti, sikiliza.
The president chaired the cabinet to plan for El Nino. And we came up with a strategic plan on how to deal with this emergency. First and foremost, we want to appeal to the people of Kenya to be also responsible. Out of the 87 deaths that have occurred due to El Nino, 37 of them is by drowning, not floods getting into your house, by you going to where the floods are and daring nature. Kenyans are crossing rivers when they can see the waters are menacing and they are rough. And they still insist that they are in a hurry to go somewhere and they never reach there. I want to appeal to the people of Kenya, wherever they are, also to be responsible. As much as they're asking the government to intervene, how do we intervene when yourself, you get into a river and you can see the way it is flowing?
Waweza kumsikia akisema kwamba wananchi ndio waliweza kujisogeza kuelekea kwenye ama penye maji yalikuwa. Unanielewa Maina? So let me ask you, wewe ni kitu gani ambacho unaona kiliweza kusababisha mawaziri hawa kutofika kwenye kile kikao ambacho Bwana Rigathi Gachagua alikuwa anakiandaa hapa nchini kuzungumzia swala la El Nino, kwa sababu ni swala la disaster? Kiko ni vizuri uweze kutopea mchango wako wa maoni. Je, matamshi ya Rigathi Gachagua huenda yaliweza kusababisha mawaziri hawa kutofika katika kamati ya mawaziri ambayo aliweza kuandaa? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi.